Wanaharakati TV.
Kwa majina naitwa Lilian Mkotani Rwebangila, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 9 2022, tumefanya tukio la kihistoria. Katibu mkuu ametembelea wilaya yetu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika nyumba ya katibu wetu wa Umoja wa Vijana ambayo imejengwa kimsingi na Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao walichaguliwa 2017, wamemaliza muda wa 2022, mimi nikiwa mwenyekiti wao. Kimsingi kiukweli, kwanza ile kumiliki, licha ya nyumba, kumiliki tu kiwanja kwamba hii kiwanja ni cha jumuiya na sio kiwanja kimoja. Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumepambana, tumesababisha, tumepata viwanja 6. Chama tumewapa kiwanja, jumuiya zote mbili tumetoa kiwanja, tumetoa viwanja, tawi la Chama cha Mapinduzi tumetoa kiwanja, na bado tumebaki na eneo la kujenga miundombinu ya kibiashara. Ni jambo kubwa ambalo kiukweli kwenye historia haliwezi kufutika na wala haliwezi kusahaulika. Lakini sambamba na hilo tumeweza kujenga nyumba. Nikisema kujenga nyumba, you can imagine from the scratch. Zile kosti tulipoanza na tulipoishia, kwa kweli vijana wana jambo kubwa sana la kujifunza. Kwanza uzalendo, unajenga nyumba ambayo sio ya kwako, ni ya mtumishi wa chama ambaye na yeye anakuja na kuondoka na mwingine anakuja na kuondoka. Lakini inawezekana wewe wakati huo nyinyi nyumbani kwenu hamjai hata kujenga nyumba, mmeishi kwenye nyumba za kupanga. So you can imagine kwamba ni vijana wana uzalendo kiasi gani. Mnahangaika, mnatafuta pesa wenyewe, mnanunua simenti, mnanunua matofali. Tumekesha hapa zaidi ya miezi mitatu. Tunalala na nyoka, hatuna maji, tunahangaika. Yani kiukweli mimi nime appreciate na vijana wengine wana kitu cha kujifunza.
Thamani ya nyumba ikimalizika, thamani yake ikimalizika.
Nyumba yetu thamani yake ni milioni 47. Mpaka sasa hivi tumetumia milioni 17. Kwa hiyo, lakini cha kushukuru tulipoishia, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima amechukua jukumu hilo la kuanza tulipoishia na kuhakikisha nyumba inakamilika na pamoja na fanicha zake.
Anaitwa James Dani Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Siku ya leo tulikuwa na ugeni wa katibu mkuu wa vijana taifa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwenye ziara hii amepita wilaya ya Kinondoni, ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba ya katibu wa UVCCM wa wilaya. Lakini ujio wake kwetu kama chama umekuwa na neema kubwa, kwa maana ameweza kukutana na viongozi wa mashina, wa matawi, wa jumuiya zote, na kwa kweli ametoa ujumbe mzuri, kwa maana kipindi tulichonacho cha uchaguzi, na hatimaye amesema haki itendeke kwa viongozi wote wanapokuwa kwenye vikao, ili tuweze kupata viongozi walio wazuri, walio bora. Lakini ameendelea kusisitiza zaidi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani anafanya kazi kubwa nyingi nyingi sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni tumefarijika kwa ujio wake, lakini tumeona ni chachu kuja kuinua vijana katika kukipigania chama na hasa kipindi kilichonacho cha uchaguzi.
Kwa majina anaitwa Godfrey Dizombe, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Leo tarehe 10 Septemba 2022 tulikuwa na ugeni wa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Taifa ndugu Kenani Laban Kihongosi Mneki, ambaye alikuja kwa lengo moja tu la kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwenye nyumba ya mtumishi wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni. Ziara yake hii imeleta chachu, ziara yake hii imetuletea umoja. Tumeshuhudia mamia na maelfu ya watu waliopoanza kumpokea mpaka hawa waliokuwepo hapa uwanjani. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi unaelekea usiku, lakini watu bado wapo kwa ajili ya mapenzi makubwa ya mkuu wetu huyu wa taasisi hii ya Umoja wa Vijana. Mkuu huyo wa taasisi ameiongoza hii jumuiya zaidi ya mwaka mmoja na miezi 8, akiwa hana mwenyekiti, akiwa hana makamu, akiwa yuko mwenyewe tu, lakini amekuwa akifanya kazi kubwa sana aliyotumwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hakika anamwakilisha vyema sana. Ziara yake leo imekuja kutupa picha na mwanga, imekuja kutupa chachu ya kuendelea kupambana kuhakikisha nyumba yetu hii ya Umoja wa Vijana ya wilaya ya Kinondoni inakwenda kukamilika, na of course itakuja kutuongezea heshima taasisi ya Umoja wa Vijana kwa sababu inaweza kujitegemea na kufanya kazi zake yenyewe. Ziara hii pia imekuwa ni chachu sana kwetu sisi kama vijana kwa sababu imetuletea umoja, imetuletea mshikamano na pia imeamsha hali mpya ya ushirikiano baina ya chama na serikali. Napenda sana kumshukuru katibu mkuu wetu Kenani Laban Kihongosi kwa utayari wake wa kuja siku hii ya leo, lakini kipekee pia tuwashukuru Chama cha Mapinduzi, tuwashukuru pia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni kiongozwa na katibu James Dani Mgego. Hakika wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha vijana tunakuwa vyema. Lakini pia niwapongeze wananchi na wanachama wa Umoja wa Vijana na wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mbweni, wilaya ya Kinondoni na maeneo jirani.
Hakika leo Kinondoni tumeweka historia mpya ambayo haikuwahi kuwekwa hapo zamani. Umoja huu, umati huu wa watu umeamsha hali mpya na kasi mpya ya utendaji kazi ya umoja wa vijana. Pia nashukuru vyombo vya habari kwa utayari wenu na kwa ushiriki wenu. Tunasema umoja wa vijana Kinondoni tunawapendeni sana.
Yapo mambo kadhaa ambayo katibu mkuu ameyazungumza wakati akitoa anasa zake kwa vijana, ikiwemo swala zima la umri wa watu kuwepo katika UVCCM, lakini vile vile swala zima la vijana kushiriki katika maendeleo ya taifa. Labda kama miongoni mwa watu ambao ama kiongozi ambao walikuwepo wakati mazungumzo haya yanafanyika ama yanazungumzwa, una nini cha kuzungumza juu ya hilo ambalo yeye amelieleza?
Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tunaongoza kwa kanuni. Kanuni ya Umoja wa Vijana ya mwaka 1978 toleo la mwaka 2019 ndio msaafu wetu, lakini pia tunaongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 ambayo imefanywa marekebisho mwaka 2022. Mwongozo unaeleza wazi, jumuiya ya Umoja wa Vijana lazima uwe na miaka 30. Maana yake nini? Tunahitaji wanufaika wakuu wa jumuiya hii wawe ni vijana. Inavyoitwa Umoja wa Vijana, huo kweli ni vijana. Chama cha Mapinduzi kwa kulitambua hilo, waliunda jumuiya tatu. Waliunda jumuiya ya wazazi, waliunda jumuiya ya wanawake, wakaunda jumuiya ya vijana. Sasa jumuiya ya vijana tuna utaratibu na mwongozo wetu wa kikanuni ambao unawahitaji wanufaika wa jumuiya hii wawe vijana. Kwa nini wawe vijana? Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio tanuru la kuoka viongozi, ndio sehemu ya kupika viongozi, ndio jiko tunaliita. Kwa hiyo tunahitaji vijana hawa ambao kikanuni na kikatiba ndio nguvu kazi ya chama, ndio jeuri ya chama, ndio walinzi na wasimamizi wakuu wa Chama cha Mapinduzi na shughuli zake zote za kila siku. Tunatamani wawe vijana ili tuone matunda yao. Lakini kwenye swala zima la maendeleo ni kweli tunaona kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali, nyanja za elimu, nyanja za afya, nyanja za barabara na miundombinu kwa ujumla. Kazi kubwa sana inafanya. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ni shime kusema mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Tumeona hapa tunapozungumza hapa mafuta haya yanayotumiwa na magari yamepungua sasa hivi. Mafuta lita moja ya petroli ni shilingi 2969 kutoka 3400. Hii ni hatua kubwa sana ya kupunguza makali haya ya maisha, makali haya ya changamoto hizi za kimaisha kwa wananchi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha nchi yetu hii inakwenda katika usawa, inakwenda katika umoja, lakini kikubwa zaidi tunakwenda katika namna nzima ya upendo na wote tukipata maendeleo kiujumla. Kwa hiyo tunapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameona kwamba kuna ulazima wa kupunguza makali na tuna sasa hivi tunavyozungumza mafuta yameshuka bei 2969. Ni hatua kubwa sana Mama Samia Suluhu Hassan oye.